Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na Kajala Masanja, Paula Kajala pamoja na Mange Kimambi. Moja kati ya posti ambayo nimeiona hapa Mange Kimambi anaizungumzia ni baada tu ya Kajala Masanja kudai ya kwamba anachukizwa sana na wale watu ambao wanamuita mtoto wake malaya, wanakomenti na kudai ya kwamba Paula Kajala ni malaya. Ni jambo ambalo linamchukiza kinoma. Naumiaga sana mwanangu akiitwa malaya. Huyu ni Kajala Masanja anasema hivyo. Anaumiaga sana mwanae kipenzi ambaye ni Paula Kajala kuitwa malaya. Ni maneno yake Kajala Masanja. Amesema huwa anachukizwa sana na watu kuposti picha za mwanae na kukomenti kuwa mwanangu ni malaya. Lakini yeye Mange Kimambi baada ya kuona ujumbe huu aliposti naye pia kwenye ukurasa wake huu wa Instagram na kuandika kwamba toa maoni yako. Je, ujumbe huu wa mama yake na Paula Kajala unauzungumzia vipi? Kwamba huwa anachukizwa sana na kitendo cha mwanae kuitwa malaya. Je, nini chanzo cha mwanae kuitwa malaya? Kwa nini anaitwa malaya? Kwa nini asiitwe mtoto mwingine kwamba ni malaya aitwe yeye? Kisa ni nini? Watu mbalimbali wameandika maoni yao mengi sana kuhusiana na ishu hii ya Kajala Masanja akidai ya kwamba huwa anaumizwa sana na kuchukia sana pale anapomuona mwanae kipenzi anaitwa malaya, pale anapomsikia kwa watu na kusoma komenti mbalimbali wakimwataki mwanae kwamba ni malaya. Lakini Mange Kimambi baada ya kusema toa maoni yako, watu mbalimbali wamekuja wakatoa maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama malaya watu wasiseme, wacha waseme. Kama ni malaya watu wasizungumze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umoja na wingi, kweli huyo mtoto wako ni malaya. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba mmoja nitajie listi ya wanaume wa Paula kwanza, nami naongezea tu ambao hauwajui. Akaeka emoji za kucheka. Kwa nini wanamuita malaya? Huyu mdau akasema hebu nitajie listi ya wanaume ambao wametembea nao Paula, alafu zeni mimi nitaongezea ambao hauwafahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo mnashare mabwana, lazima aitwe malaya. Yaani tatizo kubwa ni kwamba wawili hawa wanashare mabwana, ni lazima aitwe tu malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una uhakika na hicho unachokisema? Lakini jamani nyie, huyu ni mtoto wa mtu, lakini Paula sio mzuri. Lakini huyu hapa yeye mwenyewe ni malaya. Kwa nini asiitwe malaya? Jinsi utakavyojiweka ndo watu wanavyokudefine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katoka kwako huwa umalaya. Kinachokuumiza ni nini Kajala? Kinachokuumiza ni nini Kajala? Mtu kumuita tu malaya ni jambo ambalo linakuumiza kweli? Huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mwanamke malaya. Kama sio kweli, mtu anayeita mwenzake malaya yeye ni bikira? Acheni kauli hizo. Kama wewe ni mwanamke na umeshalala na mwanaume, basi na wewe ni malaya. Mwacheni. Ndio maana kila mtu alipewa kei yake. Naambiwa hakuna malaya, mwanamke malaya. Kama wewe ni bikira mpaka sasa hivi ndo sio malaya, lakini kama umeshatobolewa basi na wewe ni miongoni mwa wanawake malaya kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba sio mwanaye tu, hata yeye pia ni malaya. Oh, wow. Unaambiwa sio mtoto tu, hata wewe mama mtu pia ni malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huyu mama uzee wake wote amefanya umalaya, amekuja akamwambukiza mwanaye, na yeye pia amefuata mienendo hiyo. Kwa nini tusiwaite malaya kama wanashare bwana? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unahisi umalaya ni nini? Lakini hapa sasa, kwa nini unachukia mwanao kuitwa malaya? Kwa nini unachukia mwanao kuitwa malaya? Why uchukie?
Sababu zipi zinakufanya uchukie mtoto wako kuitwa malaya? Hebu tia maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje kauli hii ya Kajala Masanja kwamba anadai ya kwamba mtoto wake anapoitwa malaya huwa anachukia sana? Ni jambo ambalo linamuumiza sana. Watu wanaposti picha na kuanza kumwataki akisema kwamba ni malaya. Tia maoni yako hapo chini.